Mfuko wa Hifadhi ya Jamii na Watumishi wa Umma PSSSF umelipa zaidi ya bilioni 92 toka tarehe 1 Juni hadi tarehe 24 Julai mwaka huu.
Kwa mwezi Juni mpaka sasa hivi tumelipa takriban bilioni 216 ambayo imegawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna yale mafao ya mkupuo ambayo yanaitwa gratuity na kuna yale mafao ya kila mwezi. Kwa hiyo katika yale mafao ya gratuity tumelipa kama bilioni 123 na yale ya mwezi ambayo ni pensheni ya mwezi tumelipa kama bilioni 92. Kwa hiyo jumla inakuja kama kwenye bilioni 216 kwa kipindi hiki cha Juni mosi mpaka Julai 23.
Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, PSSSF wamefungua madawati ya kuwahudumia wanachama na wastaafu katika uboreshaji wa huduma.
Kwenye ilani kuna mahali kabisa kwamba kuwe na madawati ya kutoa huduma kwenye kila taasisi ya umma, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi, watu wanaona kwamba kwa sababu chama ndio kilichoshika hatamu kinaona kwamba kinaiharibia serikali. Kwa hiyo katika ilani yake waliweka hili. Madawati yamefunguliwa ofisi zetu zote. Tuko ofisi 29 mnakumbuka, mikoa 29 yote tupo, na kila ofisi yetu ina dawati la huduma kwa wateja. Lakini pia tumeongeza kwa kutumia teknolojia, tuna huduma tunatoa kwa simu ya bure ambayo kwa Kiingereza wanaita toll free numbers. Kwa hiyo tunazo hizo namba kwa ajili ya watu kupiga simu na kupata huduma. Hizo 040110. Hiyo ya kwanza, na kuna namba za SMS ambayo kwa kutuma ujumbe mfupi, kwa sababu kutokana na wingi wa simu zinazokuja, zile namba tunazo tatu za toll free, lakini agent walioko ni wachache. Kwa hiyo hata kama ina kila moja na line 19, saa nyingine mtu anapiga naona haipokelewi. Kwa hiyo kumekuwa pia na malalamiko kwamba tukipiga simu, hata nadhani mkiwa mnapiga kama ni Voda au ni wapi mnaona unaikiwa mziki fulani unaambiwa subiri, au DSTV unaambiwa subiri, inaendelea. Sasa wengine hawataki kusubiri sana. Tumewapa utaratibu mwingine wa kuweza kutuma ujumbe mfupi kwa kutumia namba za SMS. Namba hizi ziko mbili, ni 1035 za TTCL, 117773 na ingine 0736 117773. Hizi namba ukipiga, ukituma ujumbe unatuma jina lako, check namba yako na issue yako ambayo inakusumbua au swala lako ambalo linakutatiza. Na mtu wetu ambaye anapokea hizi huwa anajibu ili kurahisisha kujua labda mafao yako, malipo yako yamefikia wapi na kadhalika. Tunaomba
Katika uboreshaji na utunzaji wa taarifa za wanachama, PSSSF imeanzisha utaratibu wa kuhifadhi nyaraka kwa njia za kielektroniki katika mfumo wa majalada.
sasa hivi mtu akija kuleta barua kwenye mfuko ofisi yetu yoyote, au akileta fomu za madai, watu wa masijala wanapokea, wanaingiza kwenye mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo inaenda kwenye meza ya mtu kwenye mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo hata ile mambo ya kwamba barua imepotea hakuna tena, kwa sababu barua hazisogei physically. Sasa hivi barua ikishaingizwa kwenye elektroniki, kwa hiyo itasogea kwenye meza zote ambayo inatakiwa kufanyia kazi kwa kutumia mfumo wa elektroniki. Na hii wenzetu kwa lugha ya Kiingereza wanasema paperless work environment. Ndio
Mfumo wa Government Electronic Payment Gateway unaotumiwa sasa kukusanya michango ya wanachama.
kwenye masuala ya pensheni, kwa sababu watu wanalipa kila mwezi, ilikuwa ni ngumu sana. Unakuta mtu anakuwa amelipa benki, lakini ni mpaka afisa wa mfuko saa nyingine aende benki akafuatilie aone kwamba iliwekwa siku gani, au angoje ofisini aone kwanza kwenye kompyuta yake yale malipo yameonekana ndio aweze kutoa risiti. Maana unaogopa kutoa risiti tu kwa maelezo ya mwajiri. Lakini sasa hivi kwa sababu akishapeleka tu benki, ile risiti ni electronic, unaiona. Kwa hiyo na hela zile unaweza kuzikatia na wewe risiti haraka sana
Mfumo wa Government Electronic Payment Gateway unatumika sasa kukusanya michango ya mwanachama.
ya uzazi. Kwa hiyo wale watu wote ambao wamejifungua kipindi hiki cha mfuko wa PSSSF, tunaendelea kukusanya fomu zao, na hivi karibuni nadhani haitafika mwezi wa 9 tutakuwa tumeshaanza kuwalipa. Wale wa nyuma ambao walikuwa hawajalipwa lakini walishapeleka fomu zao kwenye taasisi zile zilizokuwepo kabla, zile za LAPF, GEPF, PSPF na PPF, tunaendelea kuwalipa na wengine wameshalipwa kwa kutumia kanuni za mifuko ile ya awali. Kwa hiyo ikae wazi kabisa kwamba kuna aina mbili, wale wa nyuma watalipwa kwa kanuni za mifuko yao ya awali, ule mmoja mmoja. Hawa wa sasa hivi baada ya mfuko tunangoja hizi kanuni ili tuanze kulipa, na tunatarajia kabla ya Septemba tutakuwa tumeshazilipa.